Kifo cha Nemes Tarimo huko Ukraine. Baraza Kuu limepokea kwa huzuni kubwa taarifa ya kifo cha Mtanzania Nemes Tarimo nchini Ukraine. Mtanzania huyu alikuwa mwanafunzi huko Urusi na hakupaswa kuingizwa katika kikosi cha kundi la Wagner linalosaidia majeshi ya Urusi kama askari wa kukodiwa, hata kama alifanya kosa la jinai na kuhukumiwa kufungwa. Mfungwa yuko chini ya serikali. Mfungwa hawezi kutoka gerezani bila serikali ya Urusi kuwa imeafiki jambo hilo lifanyike. Taarifa zisizo rasmi zinaeleza kuwa kundi la Wagner lina askari 40,000 waliokuwa wafungwa wameingizwa katika hili jeshi la Wagner. Hatuna uhakika wa taarifa hizo, ni taarifa ambazo sio rasmi. Baraza Kuu linaitaka serikali kutumia ubalozi wetu wa Urusi kufanya uchunguzi wa kina kubaini kama kuna Watanzania wengine kwenye vikosi vya kundi la Wagner na kwamba Watanzania hao waondolewe kwenye hivyo vikosi na waweze kurejea kwenye shughuli za kiraia. Serikali ya Tanzania, Baraza Kuu linaitaka serikali ya Tanzania iitake bayana serikali ya Urusi kutowatumia au kuwaruhusu Watanzania kujiunga na kundi la Wagner hata kama wenyewe wameridhia, kwa sababu katiba na sheria zetu zinakataza Mtanzania kujiunga na vikundi vya kijeshi au majeshi isipokuwa jeshi la Tanzania tu. Ni kuvunja katiba na sheria za nchi kujiunga na kikundi chochote, kwa Mtanzania kujiunga na kikundi chochote cha kijeshi. Na serikali ya Urusi inapaswa kuheshimu katiba yetu kwa wale Watanzania ambao wako Urusi, wasiingizwe kwenye jeshi la Wagner, na walioko ndani ya jeshi la Wagner warudishwe, warudie kwenye uraia, na kama haiwezekani kuendelea na uraia basi alau warejee nyumbani.